Wakati vita vya Urusi na Ukraine vikiendelea, jiji la Marekani lilifanya mkutano Machi tarehe 25 kuhakikisha wanakuja na mpango mkakati wa kuisaidia Ukraine ambao uliitwa Coalition of Willing, ili kuhakikisha wanafanya mipango mikakati ya kuisaidia Ukraine kujiepusha zaidi sana na vita dhidi ya Urusi. Kuzungumza hayo, miongoni mwa mkataba walioweka ni kuhakikisha wanalinda vitu vinne ambavyo viliweka katika maslahi kama vikikubalika nchini Marekani, ambako wamepaita kama peace keeping body, ili kuhakikisha amani ardhini, angani, ili kuhakikisha wanalinda amani. Miongoni mwa vitu vinne walivyoviweka au walivyovisisitiza ili kuhakikisha wanaisaidia Ukraine katika mkutano wa London uliofanyika Machi mwaka 2025, waliongeza mikakati minne muhimu ya kuinua msaada wa kuimiliki Ukraine, kuendeleza msaada wa kijeshi, kuimarisha kiwango cha kisiasa, kuongeza uwezo wa kujilinda wa Ukraine na la mwisho kuweka kikosi cha amani kama dhamana wa amani, kikosi cha dhamana kama amana nchini Ukraine. Kauli hiyo iliongozwa na kauli ya kiongozi wa Marekani. Hapa tunamzungumzia waziri mkuu ambaye aliongeza kuwa Wamarekani wenyewe wako tayari kuhakikisha wanasaidia planes in the air, hapa wakisaidia kwa ajili ya makubaliano ya amani kuhakikisha amani inastahimili uasi. Kwa mfano, UK wale wenyewe wako tayari kuhakikisha wanatoa boats za ground plane ili kuhakikisha wanasupport, lazima iwe amani haki ambayo Ukraine itashiriki katika kuiuno mbinu. Kuendelea hayo, vikosi vingine nchini Marekani vimeendelea kutoa msaada kama Ufaransa ili kuhakikisha wanafanya operesheni za uchumi ulioshuka nchini Ukraine. Hapa swala zima la uchumi nchini Marekani, wao walitengeneza Operation Feza. Hapa ni ya kiuchumi kuhakikisha kama makubaliano yakitimia, yakienda sawa kama walivyokubaliana, Marekani imejipanga kutoa asilimia kadhaa za kiuchumi ili kuhakikisha wanaisaidia Ukraine kama makubaliano hayo manne yaliyoazimishwa na huo umoja yakifika tamati au yakifanyiwa kazi, huenda wakaendelea kusimamia misimamizi, huenda wakaendelea kusimamia hatua walizoziweka ili kuhakikisha Ukraine anapata msaada dhidi ya Ukraine ambayo ameonekana kuwa ana nguvu zaidi. Kuendelea hivyo, mikutano ya kijeshi ya kanda zote washirika, mkutano mkuu wa kijeshi kutoka mataifa kadhaa umeandaliwa ili kupanua mipango ya kiutendaji wa kikosi hicho. Imehusisha zaidi ya nchi 30 zilizojiunga kwenye mkusanyiko huo, mpango wa Coalition of Willing, yaani umoja wa wanajeshi, umoja wa watalii duniani. Hii yote ni katika swala zima la kumsaidia Ukraine ambaye mpaka sasa bado iko chini ya Vladimir Putin wa Ukraine, ambaye bado anaonekana kuwa Ukraine ni ngumu kujitenga na kutengeneza taifa lake binafsi, ila hali bado iko chini ya Mrusi. Habari za kimataifa, mimi ni Hassan na hii ni Mtitu Media. Hakikisha umesubscribe, umeruhusu notification ili wa kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa. Thank you.